Tukiachana na hayo basi tuelekee katika kaunti tofauti na Mombasa ambako kijana wa darasa la 5 kutoka kaunti ya Embu amelazimishwa kuacha shule baada ya tishio la kuuliwa kutokana na ulemavu wake wa ngozi. Mtoto huyo alikuwa akitoka kanisani kabla ya kutekwa nyara na jamaa yake ambaye aliyempuulizia dawa ambayo ilifaa kumpoteza fahamu. Hata hivyo, jaribio la kutaka kumteka nyara kijana huyo lilitibuka. Mwanahabari Saida Swaleh na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni visa vilivyokuwa vingi mno, watoto na hata wazazi wa watu wenye ulemavu wa ngozi wakijikunyata kutokana na hofu ya maisha yao, hofu iliyoibuliwa na wanadamu kugeuka wanyama kwa kuiwekea nafsi ya wanadamu wenzio thamani.
Walikuwa wamenivulishia dawa, halafu mimi nikapiga nduru, wakanitoa. Nikaenda nyumbani, nikaambia mama yangu. Halafu tukaenda Mbonjero, tukaambiwa tukiwa hatuna pesa hatuwezi saidiwa.
Hiki ni kisa cha mtoto wa miaka 13 aliyetekwa nyara na jamaa yake kwa njama ya kumuuza. Huku mtoto huyo akijaribu kujikumbusha kisanga hicho, anasema kuwa wanaume hao walimuuma kwenye shingo kabla ya kuanza kupiga kamsa.
Mimi nilikuwa nimeenda dukani, nikasikwa na gari, halafu mmoja alikuwa ngo yangu, wakanisika wakanipeleka mpaka mahali panaitwa Karatile.
Esther Muthoni ambaye ni mamake kutoka kijiji cha Mugui, kaunti ya Embu, si mwenye raha tena, hofu hiyo ikimlazimu mtoto wake kuacha shule. Anasema kuwa maisha yake yamehatarishwa tangu alipojifungua mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, wakimtaka ima kumuuza au kumuua, almuradi tu izara hiyo iwaepuke.
She is saying that she is being told that they will cut off her throat so that they can access this little beautiful boy here. So as the Albinism Society of Kenya, we are very concerned because just recently, for the last 3 months, we've had 4 people killed in Tanzania.
Imekuwa hali ya kutamausha, huku wale wenye ulemavu wa ngozi humu nchini wakijificha kutokana na hofu ya kuuzwa kwao. Ni miaka miwili tu iliyopita pale kijana Robinson alipotekwa nyara na swahiba wake kwa njama ya kumuuza huko Tanzania.
There has been reluctance on the part of the police, and even the police, we are told, if you tell them that it is about being called money and being threatened to be slaughtered, if you like to be butchered, then they say that si ni kweli, kwani si hiyo ni pesa.
Nchi ya Tanzania imepiga hatua zaidi baada ya kuweka sheria za kulinda haki za wenye ulemavu wa ngozi, licha ya itikadi na dhana potofu kuhusu thamani ya sehemu zao za mwili. Je, wale wanaoishi humu nchini watamlilia nani, huku Wakenya wakijidai kugundua njia ya kujitajirisha kupitia kuuza sehemu za viumbe hawa? Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia, Saida Swaleh kidogo amekwepa kulitumia lile neno la zeru zeru, na kulingana na jamii ya hawa watu ambao wanaoishi na ulemavu wa ngozi hawapendi sana litumiwe. Kwa hiyo tunajali haki zenu na hata maslahi yenu, lakini kwenye jamii pia tuangalie kule ambako tumetoka. Hawa pia ni binadamu kama sisi, na ulemavu tu kidogo ndio unawafanya wanakuwa hivyo. Tusiige jamii zingine, kwa mfano kule Tanzania ambako hali hii imekithiri sana, umekuta kwamba wanaibiwa na baadaye wanapotea tu hivyo hivyo.